Praise God. You see, huyo mchungaji ona vile amelea kanisa lake si sawa na PAG. Kabla hajajoin PAG tulikuwa kwa ministry na yeye. Ilikuwa inajiita Shiloh. Sasa anajua. There's some things we planted in him. Na hizo foundations zikakwama. So we thank God for that. We thank God for the grace he has given us.
Nashukuru Mungu kwa hiyo neema ametupatia.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
But I also thank you for Friday.
Nashukuruni wote kwa siku ya Ijumaa.
It was amazing.
Ilikuwa ya kushangaza.
We saw the move of God.
Tuliona mtembeo wa Mungu.
Even though I came late,
Ingawaje alikuja kama amechelewa
it is because of traffic jam.
sababu ya kushikamana pale njiani.
They were repairing that road. They were putting the flyover.
Ilikuwa inafanyiwa marekebisho hiyo barabara.
That is why we came late.
Ndio kwa maana kukawa na kuchelewa.
But I was here on the ground till 9 p.m.
Lakini alikuwa hapo tangia mwanzo hadi saa 3 ya usiku.
I left from this place 9 p.m.
Aliondoka hapa mahali saa 3 ya usiku mchungaji.
to go home to prepare myself.
Kaenda nyumbani kujiandaa.
So don't say pastor got late, came late.
Usiseme kwa mchungaji alikuja kama amechelewa.
I was here at 12 p.m.
Alikuwa hapa saa 8, saa 6.
I found some young men here.
Pata vijana mahali hapa.
I went back to work.
Karejea kazini.
I was here by communicating.
Alikuwa hapa kwa mawasiliano ya simu.
How far?
Wamefikia wapi?
And I had to come here at 5:30 p.m.
Kuja hapa masaa jioni saa 11:30.
That is when our tent arrived.
Hivyo ndio hema yetu ilikuwa inawasili.
But our program was from 10.
Ibada yetu ilikuwa ianze saa 10, saa 4.
When it comes to 4 p.m., everything is set.
Kwa hiyo ikifika saa 10 kila kitu kiwe kimekuwa sawa.
But it was in vain.
Lakini yote haikuwezekana.
So that is why I came late. I'm not used to come late.
Mchungaji hajazoea kuja kama amechelewa.
I always want to be the first person in the altar.
Huwa anataka kuwa mtu wa kwanza.
But the situation forced me to be the last person.
Lakini hali ilimlazimisha kuwa mtu wa mwisho.
But I thank God because of those who came,
Nashukuru Mungu kwa wale waliokuja,
those who did not show up.
kwa wale hawakuonekana.
It was wow.
Ilikuwa ya dhamana.
Can you turn to your neighbor and tell your neighbor it was wow? And if you want to watch us,
Na kama unataka kutazama,
even my brother there from brother
ndugu yangu wapo kutoka kule makao ya Uganda.
Kwakaranyo, praise God.
Bwana asifiwe.
Thank you for coming. Alijiintroduce lakini hakusema mwenye amemleta.
Ndio.
Yuko na mwenzake pale. Madam, just wave. Yeah.
Salimia tu kanisa.
Huyo ndo pastor aliita duvet. Hiyo ndo duvet ya brother. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya kujitolea kwenyu. By the way, wazee, asante sana wazee, mlitengeneza platform.
Amen.
Niliwaambia mnapofanya mambo mazuri sio nyinyi mnajitengenezea, mnatengeneza jina la mchungaji.
Amina.
Sasa watu wanasema kwa Pastor Otuoma.
Kweli.
Si kwa wazee wa Otuoma, wanasema kwa Pastor Otuoma.
Amina.
Ukienda event kwa Pastor Otuoma hapo unabarikiwa. By the way, yesterday I was at Kawangware, nilikuwa narudisha vitu zao. I met Youth President Mr. Brian.
Kana kiongozi wa vijana yule Brian Givai
I confessed that the event was of the highest level.
akasema kuwa ibada ilikuwa ya juu zaidi.
So very soon we'll be going to Kawangware.
Hivi karibuni tutakuwa tunaelekea kule Kawangware.
Maybe before we cross over,
Kabla ya kuvuka mwaka
we'll be having event at Kawangware.
tutakuwa na kitengo fulani kule Kawangware.
We thank Thank you so much for every support that you gave us.
Asanteni sana kwa msaada wenu.
Even young men who came early,
Hata wale vijana walikuwa kuja mapema,
those who are helping some gentlemen here.
walikuwa wakisaidiana na wengine mahali hapa.
We say thank you to Shogi's team.
Tunasema asante sana kwa kikundi cha Shogi.
That servant of God is amazing.
Huyo mtumishi wa Mungu ni wa kushangaza.
Imagine he was here. I found the guy, the pastor here with his team.
Yeye alikuwepo hapa akiwa na kikundi chake
They made sure our ground is set.
kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa,
He took our event as his own.
ibada kama yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That makes him to be a covenant brother.
Huyu ni ndugu wa agano.
Hallelujah.
Haleluya.
I bless God for that brother.
Nambariki Mungu sababu ya huyu ndugu.
He's a good man.
Yeye ni mtu mwema, ana moyo wa utumishi.
He has a heart of a servant. Hallelujah.
Haleluya.
Just like me,
Vile vile mtumishi tu alivyo,
I'm not used to sit back and watch things happen.
hajazoea kuketi nyuma na kuona vitu vikifanyika.
I want to involve myself there and make sure everything is set.
Anataka ajihusishe mahali pale na kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
That is me.
Yeye mtumishi pia.
So please, members of ACEM here,
Tafadhali waumini wa mahali hapa,
please, when you see me touching some things,
ukiona mtumishi anaguzaguza vitu moja mbili, wewe usimfukuze ama kumkemea.
don't push me away. It is in my heart.
Hii iko ndani ya moyo wake, iko ndani ya moyo wake.
It is in my heart. Before I go and rest, I have to make sure everything is okay.
Kabla ya kwenda na kupumzika, lazima hakikishe kuwa kila kitu kipo sawa.
I want to thank God for Brother David,
Nashukuru hapa ndugu yangu Daudi na pia na mke wake.
together with the wife. The wife came here in the morning.
Mke alikuja hapa asubuhi, mama yetu wa kupeana mwelekeo, huyo dada yetu Sheba.
Mama Director, Sheba. You guys, you are amazing.
Mmekuwa watu wa dhamana,
And all those who stood beside them to help them.
na wale waliosimama pamoja nao kuleta usaidizi, na Mungu awabariki.
God bless you. Even my son Emmanuel,
Hata kijana wangu wa mtumishi hapa Emmanuel,
I'm training him to be a servant.
anamfanya kuwa mtumishi, anamfunza kuwa mtumishi.
I love the Spirit.
Anapenda hiyo roho.
I don't tell him to go, but he tells himself that I have to go there.
Huwa mwambie aende, yeye huwa anajiambia mwenyewe, wacha niende mahali pale.
So he came here at 9.
Kwa hivyo alikuwa hapa asubuhi saa 3.
They were here with Deno, Hatia, Emmanuel.
Alikuwa hapa na ndugu yetu Deno, hata ndugu Hati hapa na mwingine hapo,
Joshua was here, but Joshua was not in Kesha.
hata huyu ndugu yetu hapa, lakini hakuwa katika mkesha.
I don't know where he went to.
Hatujui alienda wapi.
So I thank God for all of you.
Shukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja, hata kikundi cha kupeperusha ujumbe.
Media team. Asanteni sana kwa kazi mliofanya. Kazi nzuri. David hakulala. Alitoka kazi akakuja hapa, kakaa hapa. I spent the whole day here working for Christ. He never went back to his home until we left at the same time, 9. That is when we were going home to prepare. And then yesterday, so you have to interpret.
Jana
Yesterday he came here.
hapo jana alikuja hapa baada ya mkesha,
No, after the Kesha, we left this person here
tulimwacha huyu ndugu mahali hapa na kikundi cha vijana mahali hapa.
with a group of young men. While the rest of us went to sleep,
Wakati wengine wetu walienda kupumzika,
they were here, make sure everything is going back to the owner.
walikuwa hapa wakirekebisha kila kitu kiende kwa mtu mwenyewe,
Then they made sure everything is okay.
wakihakikisha kuwa kila kitu kipo sawa.
They were going back to their homes
Walikuwa wanaenda katika nyumba zao
around 11.
masaa ama mida ya saa 5.
So we need to appreciate them.
Lazima tuwapongeze, tuwapigie makofi.
Can we put our hands together for them? Even Mama Milen,
Hata mama Milena hapa,
watoto wa Mama Milen, hongereni sana
be blessed.
kwa sababu mliweza kukaa peke yenu kwa nyumba tangu vile mama alikuja hapa hiyo siku,
They were alone at home, but
akashinda hapa, akaenda jioni tena akatoka.
she went in the evening, then she left also.
Hata yeye alikuwa anatoka hapa na group ya mwisho karibu saa 5.
Also as she left at the same time with her group,
Wakati wengine mnyakanyaga blanketi,
when others had already left very early in the morning, they were still here.
hawa bado wako hapa. Hizo baraka za mwisho Mungu awapokeze kwa hiyo kazi nzuri ambayo mlifanya.
May you receive the last blessing and the good work that you did.
Si Mungu awapokeze tu,
May God add you more.
na Mungu awafungulie milango yote iliyofungika.
May God open the locked doors.
Amen.
Amen.
Asante kwa wote ambao mlitoa pesa mkafanikisha mpango huu.
Thanks for those who supported for the event.
Sasa ninapenda hiyo.
Now I love that.
Sasa mumeanza kuvaa viatu vyangu.
Now you can see you are wearing my shoes.
Nilikuwa nasema hao watu wataingia lini kwa maono yangu?
I used to say, when will they enter into my vision?
Wataanza kunisupport lini wajue ile maono nimebeba?
When will they support to know the vision that I have?
But nashukuru Mungu sana kwa kitengo cha wazee
But I thank God for the man here,
wakiwa wanaongozwa na mchungaji Alex hapa pamoja na chairman, pamoja na Onesto, pamoja na Imbai, na mzee Evans,
being led by the Pastor Gidey, and also chairman. And here with Brother Onesto, with our brother Imbai, and also Elder Evans, even Brother David, even here others.
kina David, kina Kefa. Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Si Mungu awabariki sana.
May God you bless you so much.
Sio mbarikiwe mpaka mshangae.
May you be blessed.
Sio mbarikiwe mpaka mshangae.
Not be blessed until you become shocked,
Mbarikiwe mpaka majirani wamtukuze Mungu wenu.
so that even your neighbors can glorify God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu walibarikiwa sana.
People were blessed so much.
Kusema ukweli, watu walibarikiwa.
To be honest, people were being blessed.
Baada ya mchungaji kwenda akanipigia akaniambia, man of God,
After the servant had left, he called our pastor.
umeset standard.
He told him that you have set the standard.
Aliniambia mtu wa Mungu, tulikuwa bado tuko katika tu ya madhabahu wakati worship inaendelea.
He told him that the servant of God, we are there at the altar. When worship was still taking place, he was seated down.
Alikuwa ameketi chini, akaniguza, mtu wa Mungu, kesha yako umeipangilia vizuri, kila kitu iko kwa order, hakuna mahali kuna changanyikiwa.
And then he told the servant of God, your kesha was so good, it's in a right program. Everything is in order. There was no any confusion.
Sasa ile sisi tunaona ni kama tunatapatapa,
But the time we are seeing that all things are not okay,
na kumbe neema ya Mungu imeshuka kwetu.
but remember, the grace of God is upon us.
Sasa hao wanaona ni kama sisi tuko international.
They can see that we are in international.
We tuko international.
Yes.
Nikasema from local to global.
I say from local to global.
Hallelujah. Na hatutaridhika na vitu vidogo vidogo.
Hallelujah. We are not be satisfied with the little things.
Sisi si wa mambo madogo madogo.
We are not of the people of the lower class.
Sisi ni watu wa viwango vya juu.
We are the people of the higher level.
Na tunaenda viwango vya juu.
We are going to a higher level.
Ukiona niliketi chini nikaona hiyo event vile ilikuwa,
I sat down and I watched the event.
I was like, hii ni yetu.
I was so surprised. Is this our event?
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Enda uone kwa Facebook iko colorful.
Just watch the event through the Facebook.
Na watch kwa YouTube iko colorful.
Just even watch through the YouTube. It is very colorful.
I'm telling you.
Ninawaambieni.
Kuna some of guys tunafanya nao kazi.
I have my workmate.
Walipotazama wakaniambia,
When they watched, they said, is this your event?
hii ni yako. Umefika hivi viwango.
You have reached to this level.
Nikawaambia kwa neema.
I said, it's like by the grace.
Manake ukimtegemea Mungu unaenda.
Because when you depend on God, you go far.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa sisi si wa viwango vidogo, sisi ni wa viwango vikubwa.
We are not of the lower level. We are of the higher level.
Nashukuru Mungu sana.
We thank God so much.
Sasa tunaweza kuhubiri.
Now we can preach.
Najua itakuwa vibaya sana nianze kuhubiri bila kushukuru.
It will be so bad to preach without thanking.
Kama siwezi kuappreciate kwa mambo madogo ambayo mnatenda hapa,
If I cannot appreciate for the little thing that you are doing,
hata mkitenda makubwa sitashukuru.
even if you do greater things, still I will not thank you
Kwa haya mambo madogo ambayo mmefanya,
for what you have done, the little one that you have done.
nyinyi mnaweza kuona ni mambo madogo.
You can say that is there just little things you have done.
Mchungaji vile alikuwa anasukuma watu fanya,
But the way the Son of God was pushing people to do it,
labda mtu alijikwaza akasema, hii kanisa naye imeboo.
maybe somebody was being offended and say, I hate this church.
Lakini wacha nikwambie, katika kujitolea kwa kazi ya Mungu hakuna hasara.
But let me tell you, to volunteer when it comes to the work of God, there is no loss.
Itafika wakati Mungu atakuvalisha.
It will come a time God will clothe you.
Si mlisikia watu tuko na ushuhuda?
We have a testimony.
Watu tuko na ushuhuda. Hiyo viwango uko navyo si vyako, hutakwama pale.
The level that you're in is not yours.
Utatoka hapo.
You'll just get away from that level.
Sasa nataka uniruhusu niseme hivi.
Now, just allow me to say this.
Nataka kutoa precautions
I want to give a precaution.
kwa hawa praise team.
Kwa hiki kikundi,
Tafadhali, tafadhali.
please, please,
Kama kuna mtu atakuwa anatoka nje anasikia anataka kujoin wakati mko na event,
if anyone maybe from outside will want to join the event,
mwambie akuje katikati ya wiki ama kwa siku zingine mfanye mazoezi naye.
tell him or her to come within the week so that you can have a fellowship together.
Asitoke tuko na kuingia ndani pa.
Don't allow him just to come from outside and enter the altar or the...
Nataka nyumba yetu ikuwe na siri za nyumba, pia ikuwe na discipline.
We want our house to have a protocol, also a discipline, and also the direction.
So mi nasikia tu kuna pastor anasema mambo mwanzo yalikuwa yameharibika vile hatukuwa tumeingia.
I can see the pastor is saying that things were not okay at the beginning of the event.
Kwa sababu ya, lakini naomba Mungu atusaidie. Praise team tafadhali hapa.
Because of 1 2 1 to praise him, I urge you please.
Na nataka niseme hivi bila aibu.
I want to say this without being any shame.
Bila aibu.
Without any shame.
Mimi nashindwa leo viti vya praise team viko tupu, havina watu.
I wonder, the praise teams are empty.
Nikiwaangalia ninaona kwa congregation.
When I see them, when I look and see them in the congregation, what is in my mind?
Sasa unajua kitu gani kinakuja kwa akili zangu? Je, ni dhambi mlifanya mmekataa kuingia kwa madhabahu manini?
Is this the thing that you did that you don't want to come on the altar?
Sitachukua hiyo mchezo.
I'll not take that as a joke.
Ninajua Nora alikuwa amesafiri.
I know she traveled.
Sasa amekuja kama amechelewa na angeweza kuingia.
And now she came when she was late. She could not be at the front line.
Ninaona praise team wamerudi nyuma wengine. Unajua the more unaanza kurudi nyuma ulikuwa hapa mbele, inamaanisha utaenda next utakupata pale. Alafu tukipata next utakapo useme wewe ni security. Siku nyingine tutakapata kwa gate useme ndio unakaribisha wageni. Alafu siku nyingine tukikuja kwa gate tukumiss.
You'll be missing in action.
Unajua mimi nikiwaambia safari ya wokovu ni vita,
When I tell you that the journey of salvation is all about battlefield,
kubaliana na mimi. Haja gani nikudanganye?
just agree with me. Why should I lie to you?
Nikwambie njoo kwa Yesu kuna raha, alafu kuja ukose hiyo raha.
I tell you, come to Jesus, there is happiness.
So nishukuru kwa sababu nakwambia ukweli.
Thank me because I'm telling the truth.
Alafu katika hivi vita tunapigana, mwishowe tutatoka tukiwa washindi.
In this fight that you are fighting, at the end we will become victorious.
Si ukubali nikwambie ukweli.
Just agree with me to tell you the truth.
Mbona unataka nikudanganye?
Why do you want me to lie to you?
Nataka nikufanye shujaa wa imani.
I want you to be an hero in the faith.
Nataka ufanyike kuwa askari wa imani.
Be a soldier of faith.
Na ndio maana nimeanza kutrain watoto wetu hapa.
That's why I'm training the little kids here.
Tuko na nafasi ya maombi kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1:30 asubuhi.
We have the opportunity for them from 7 to 7:30.
Hawa watoto wakuwe na ibada yao asubuhi hiyo.
The little children should have their own service from that time,
Tuweke misingi ya neno ndani yake.
so that we may lay the foundation of God in them.
Tuweke misingi ya maombi ndani yao.
We may lay the foundation of worship and the word in them,
Ili usikuje kulia baadaye useme watoto wako wanakutaabisha.
so that you may not cry later, say that your son, they are headaching you.
Haya mambo tunafanya unaweza kuona ni ya kimzaa.
Whatever you are doing, you may think that it is in vain.
Lakini si ya mzacha, nikwambie.
It is not in vain, let me tell you.
Haya mambo ni ya kweli na ni misingi ya dhamana tunaweka.
Whatever you are saying is true. It is the most important foundation we are laying in them.
So tafadhali wapendwa, ukisikia kuomba omba.
Please, my brethren, if you feel like praying, you just pray.
Ukisikia tunasema omba omba.
If you hear us saying pray, just pray.
Wengine wetu ni product ya maombi.
Majority of us are the product of prayer.
Haleluya. Mimi ni maombi imenifikisha hapa.
Hallelujah. The prayers has made him to be where he is.
Ulisikia nikisema huyu alikuanga na nguo ambayo alikuwa akitokea huko washirika wa ile kanisa walikuwa wanamjua.
You heard the servant say that his wife had only one cloth.
Ati mami tulijua tu ni wewe niliona hiyo nguo.
We knew it was you because you had only one cloth.
Ilikuwa aibu.
It was a shame.
Lakini saizi sisi ni product ya maombi.
But nowadays, we are the product, they are the product of the prayers.
Kwa hivyo ukisikia unaambiwa omba hapa, hatukusumbui.
When you are being told to pray, you just pray. We are not disturbing you.
Kuna hili kanisa linaitwa Friends.
There is this church that is called Friends.
Ukisoma history yake,
When you read the history about this church,
kuna kikundi ilikuwa pale ilikuwa inaitwa the Quakers.
there's a group that was being called the Quakers.
Ati walikuwa wanaomba mpaka wanasikia ardhi na shake.
They used to pray until the earth was being shaken.
Hiyo roho ilienda wapi?
Where did the Spirit go?
The same God bado anaweza fanya wakati huu.
It is the same God that who did can still do it now.
So nataka tuinue kikundi hapa ambacho
We want to raise here a group
kitakuwa kinatingisa misingi ya dunia
that will shake the foundation of the earth because of prayers.
kwa sababu ya maombi. Na usiombe kufurahisha.
Don't pray to please people.
Omba kwa roho.
Pray from the Spirit.
Omba kwa imani.
Pray in faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Brother Baraza kuna ushuhuda alikuwa nao.
Our brother has a testimony.
Sijui kwa nini wewe kuja kusema hiyo ushuhuda uliniambia.
I don't know why you haven't testified.
Anasema Pastor, yes, fika Sunday.
You say it will not reach on Sunday.
Ako na ushuhuda kutoka kwa maombi.
He has a testimony that he got through the prayers.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Anaenda mahali anajaziwa tu makaratasi.
He goes somewhere, the papers are just being filled on his behalf.
Si maombi yako na nguvu.
The prayer has power.
Ukisikia angalia mama sasa uko na kazi.
Do you have a job?
Sasa at least uko na mahali, uko na hope, unajua shilingi yangu itakuja, si ndio?
At least you are working somewhere.
Afadhali.
At least.
Ya? Na hapa hivi ile roho ya kufanya kazi unakosa kulipwa haitakupata.
In the name of Jesus.
I'm telling you, hapa vita tunavipigana, tunapigana vita kwa kumaanisha.
The fight that we are fighting, we are fighting the fight to finish it.
Mimi nilikuwa hapa jana jioni baada ya kutoka kazini.
Pastor was here outside yesterday.
Kuna kijana hapa huwa anafunza hapa football.
There's a brother here who normally trains people here football.
Kumbe anajua tulikuwa na kesha ya nguvu hapa.
He knows that we had a kesha here.
Wakati aliona nina limp,
When he was saw Pastor limping,
akaniambia, Pastor, ni nini mbaya?
I asked Pastor, what is the problem?
Nini imefanya miguu?
What happened to your leg?
Nikamwambia hapana, nasikia nimechoka.
The servant told him that he is tired.
Nikakuja hapa nikaanza kutuma vijana waweke tu kwa gari.
He came here and he told the youth to take
Tena akaona ninatoka tena.
And then he saw pastor leaving also.
Kufika akaniambia, mtumishi wa Mungu, tafadhali nakuomba tu nenda upumzike.
He told the servant, please, servant of God. He told the servant, just go and relax.
Kazi ulifanya ni kubwa.
Whatever you did, you did a big job.
Nenda upumzike.
You just go and have a rest.
He begged me because they still need me tomorrow.
Alimsihi mtumishi sababu atamhitaji bado kesho.
Nikamwambia sawa, acha ninaenda sasa.
He responded to him, let me go.
Bwana asifiwe. Na si kuenda tu.
Praise Jesus. The pastor did not just go.
Nilienda mpaka headquarter.
He went also to our headquarters.
Nilifika nafika kwangu saa 2 usiku.
He reached at his place at 8.
Hallelujah.
Hallelujah.
So kazi ya Mungu tufanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa.
We should do the work of God heartedly.
Naweza zungumza hivi na niombe tuende nyumbani.
I can speak like this and then we pray and then we go home.
Lakini nataka nizungumze neno kidogo kwa muda mfupi.
I just want to speak a few words through the word in a few minutes.
Sababu na hisi tuko exhausted.
But I can feel that we are being tired. Huh?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ili niweze kusema the grace watu waende wapumzike.
So that I may say the grace of the people can go and have a rest.
Na hii tujafanya kazi. So ulize wale tulikuwa free pulse.
We have done, we remember those who are in Free Pulse.
Ilikuwa ikifika siku ya Jumatatu, Jumapili kama ni intercessory, yani siku ya deliverance.
It was like on during the deliverance time when we were at Free Pulse.
Ningeanza deliverance saa 4
You could start the deliverance during at 10.
kuombea watu.
Pray for the people.
Nitamaliza saa 11 jioni.
Until he is at 5.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hizi nguvu zinatoka wapi?
He used to ask himself, where is this strength coming from?
Marehemu alikuwa ananiuliza, Pastor, kesho utaenda kazi?
The late our mom, she used to ask him, will you go to work tomorrow?
Namwambia nitasikiza mwili.
And then I listen to my body.
Asubuhi Monday inafika, najisikia ni kama hakuna kitu nilifanya.
In the morning, Monday, he felt like he did nothing on Sunday.
Naenda kazi.
And then he could go to his workplace.
So nataka hiyo roho irejee na ingie ndani ya watu mahali hapa.
I want the restoration of that spirit again here.
Mimi sitaki kufanya uombezi hapa Jumapili.
I don't want to do a intercessory here in the morning.
Nataka naona pastor ako sawa, ameiva ako sawa.
I can see our servant is okay.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka sasa mtu mwingine mmoja
I want someone else, another one extra person
atakayechukua nafasi yangu ya mapema asubuhi.
that will take in the morning the sector of the pastor,
Mimi nikuwe pale kama mtu wa kuelekeza.
so that he'll be there just to give directions.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nahisi ya kwamba baraza anakuja.
I can see our brother is coming.
Nahisi ya kwamba anatosha.
I can see he's enough.
Nahisi ni kama anakomaa na wengine wetu hapa.
I can see that he's growing. And all others here.
Kwa hivyo nataka tuweze kuinua viwango vyetu vya kuamini.
We want to go our level to levels.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua ukitaka kutoka kwa viwango vya kijijini
If you want to leave the local levels,
lazima uanze kubadilisha mawazo yako.
you must start changing your mindset.
Sasa ni mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
May God bless you, the servant of God.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa ninaombanga ni lini mtaingia kwa hiyo kiatu.
I used to pray when will you enter my shoes?
Sasa umeingia kwa kiatu.
Now you are entering my shoes.
Mungu akutie nguvu na akuendeleze.
May God strengthen you.
Tumpe makofi mazuri kwa sababu ya hiyo moyo.
Clap for him for that.
Ai! Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nang'ang'ana na vitu peke yangu.
The pastor used to struggle alone.
Nihakikishe maspika zimefika.
I could make sure the speakers are there.
Nihakikishe hema imefika.
Make sure the tent are there.
Lakini this time waliniambia, Pastor, relax.
He said to pastor, no, just relax.
Let us work it.
Wacha tukaishughulikie.
Na sasa imefanyika vizuri, imekuwa successful wakiwa pamoja na mzee chairman.
Now it has been done, it is successful. And together with our chairman, James Okwiri.
Nashukuru Mungu kwa maombi tulienda kuomba mlimani.
I thank God for the prayer at the mountain.
Mungu tuunganishe hii viongozi tuwe kundi moja.
God may unite as a team to be together, so that you have the heart to carry the ministry.
Tuwe na moyo wa kubeba huduma yako. Tuwe na roho ya kubeba kazi yako.
You can carry your work.
Na imefanyika. Wewe bado ukiwa pale nyuma bado uko na doubts.
It is being done. You are still down there doubting.
Imagine mimi napeananga moyo wangu wote kwako.
I normally give all my heart to you.
Let me tell you this in case you don't know.
Wacha niwaambieni kwa ukweli.
I love you like my own heart.
Ninawapenda kama moyo wangu mwenyewe.
Hakuna mshirika hata ninachukia.
I don't hate any member here.
Hata ukue hauna, wewe ni wa dhamana kwangu.
Whether you have it or you don't have it, you are still more important to me.
Sababu ni mchungaji ambaye kondoo anaingia ndani ya mioyo yake.
Because he's the only servant, the sheep are inside his heart.
Na kondoo akiwa amejeruhiwa anabebwa.
And when the sheep are being injured, they are supposed to be carried.
Si Mungu atupe hiyo roho hapa ati hakuna mtu atalala njaa sisi tukiwa hapa.
May God give us that heart that we may volunteer about others.
Hiyo ndio huduma nataka tukue nayo.
We should have that ministry in us so that we may care about others.
Ya kwamba usilale njaa tukiwa hapa. Usitaabike tukiwa hapa.
Don't suffer when others are suffering.
Si tuwe na hiyo roho.
May you have that heart.
Hiyo ndio maana maandiko nasema be your brother's keeper.
Ndio kwa maana Biblia inasema kuwa ni mlinzi wa ndugu yako.
Sio kwenda kusimama kwa mlango wake kumwangalia kilala, ila ni kuangalia kujua tabu gani ambazo ako nazo.
Not that just watching him or her, but consider what struggles he or she is passing through.
Na hata wewe nawe usitake advantage ukaleta sasa tabu zako zote kwa kanisa.
Even you also, don't take the advantage so that you may burden the church.
Kuna mahali tutacheza tukufikishie kwa msaada wa Mungu, na kuna mahali pia wewe jitume.
We will assist you somewhere by the grace of God. But there is all a portion that you're supposed to take.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise Jesus.
Mimi niliambiwa kwa huduma,
He was told in the ministry,
huyu mama ninafaa kumlea,
this madam here, he's supposed to nurture her.
nafaa kujua vile nyumba yake itali huyu,
He's supposed to know how she's eating
kwa sababu yeye ni mjane.
because she's a widow.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sifanyangi kwa sababu gani? Mapato hapa haitoshi.
But I don't, because financially is not enough.
Lakini tunangoja wakati hiyo mfanye vitu. Mungu awabariki, awafungulie njia, apatie makazi, awaneemeshe, mpate mtoe, si ndio?
May God bless you. Open your ways and graces you so much.
Mkitoa itatupa wepesi wa kufanya mambo fulani.
When you give, it will be very easy for us to work on this.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Imagine nyinyi wote mkiandikwa mshahara 100,000 kwa mwezi.
If all of you can be employed and give, maybe you're getting 400,000 every month.
Mimi nitaenda kuajiriwa ya nini?
Why should I be employed as your servant?
Ukikuwa mwaminifu kutoa fungo la 10.
If you are faithful to give you to tithe,
Si nitakaa hapa niwaombe nipate time ya kwenda mlimani.
I'll just relax and pray for you so that I can take you there 1 week at the mountain.
Naenda namaliza wiki mzima huko. Haleluya.
Hallelujah.
Tamani viwango vingine.
Desire levels to levels.
Toka katika mazoea yako.
Don't be familiar with the level that you are in.
Isaiah 45.
Isaiah mlango 45.
Nataka kuzungumza hapo kidogo kwa sababu ni andiko ambalo limenijenga likanitoa mbali.
Because it's the word that has encouraged me from time to time.
Sijui leo nahisi tu nihubiri kwa Kiswahili.
I can feel to preach in Kiswahili.
Sasa wewe chukua hii. Weka hapa, chukua hii. Wewe chukua hii. Leo nizungumze kwa Kiswahili
I feel like preaching in Swahili so that I may preach also in English.
na wewe uhubiri kwa Kizungu. Leo nasikia sina neema ya Kizungu.
I feel that he is not grace in English.
Yangu inakuanga neema. Wa inashuka. Leo nasikia sina.
You feel like he is not grace in that sector today.
Sasa leo acha nizungumze hii lugha ambayo tunaelewa.
Let's use the language that is being used to.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Na ikikuja on the way pia tutaingia kwa mix.
When it comes on the way, then well and done.
Isaiah mlango wa 45.
Isaiah chapter 45.
Bwana anasema hivi.
Thus says the Lord.
Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake, ili milango isije ikafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunjavunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, Mungu wa Israeli, akuitaye kwa jina lako, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua. Nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima, ingawa wewe hukunitambua. Mimi ndimi Bwana, wala hakuna mwingine zaidi yangu, hakuna Mungu. Nitakutia nguvu, ingawa wewe hukunitambua.
I will read. Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have held, to subdue nation before him, and loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gate of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of sacred places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, and am the God of Israel, for Jacob my servant's sake, and Israel my elect. I have even called you by your name.
I have named you, though you have not known me. I am the Lord, there is no other. There is no God besides me. I will guard you, though you have not known me.
Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa neno lako. Tunaomba utufundishe vile umekusudia. Watoto hawa Bwana, wanapopokea neno hili liwe la misingi na baraka katika maisha yao. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa kwa ajili yao. Wanapoketi, naomba waketi chini ya ulinzi na utawala wa Roho Mtakatifu aweze kutufundisha na kutufunulia siri za neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza keti.
You can have your seat.
Nami nasema Mungu akubariki sana.
I say that may God bless you so much.
Nitatumia muda mfupi kuzungumza hili neno,
I'll just use a short while to speak this word.
dakika 15 tu.
Only 15 minutes enough for me.
Neno linasema kwamba hii ndiyo asemalo Bwana kwa mpako wa mafuta wake Koreshi,
The word says this. Thus says the Lord to his servants anointed to Cyrus,
ambaye amemshika mkono wake wa kuume.
whose right hand I have held.
Mungu anazungumza na wapakwa mafuta.
God is speaking to his anointed.
Sasa swali langu ni je, unaweza kuwa umepakwa mafuta na bado uko katika vifungo?
Now my question is, you can be anointed while still in chain.
Can someone, mtu anaweza kunijibu hilo swali?
Can somebody answer me that question?
Unaweza kunijibu?
Who can answer me that question?
Ni sawia na mtu anaweza kuwa ameokoka alafu bado yuko na mapepo.
Can you be saved or born again but you are still being demon possessed?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mnasema aje?
What are you responding?
Je, mpakwa mafuta anaweza bado kuwa katika vifungo?
Can the anointed one be in bondage or being chained?
Si kama mjui mseme tujui, tusaidie.
If you don't know, you can say you don't know, help us.
Eh? Mnasema aje? Mjui niwasaidie ama mnajua? Mnajua, unajua? Kama unajua inua mkono wako juu. Kama unasema anaweza kuwa katika kifungo bado inua mkono juu. Na kama kuna wengine wameona wengine wakiinua mkono wanaangalia kwanza wale wasomi wa Biblia. Haya, sawa tu. It is well.
It is okay.
Kuna wale hawajui tunaweza kuwasaidia.
Some they don't know, but you can still help them.
Je, kuna mtu anaweza kuwa ameokoka na anatawaliwa na mapepo?
Can you be born again, but you are still being demon possessed?
Ndio.
Yes.
Wengine wanauliza aje pasta na mtu ameokoka?
Others are asking, why, pastor, when somebody is being born again?
Italingana kama nyumba yako inawaka moto.
It depends if your house is on fire.
Kama nyumba yako haiwaki moto,
If your house is not on fire, you have a problem.
wewe uko na shida. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kujua Mungu leta ukombozi hapa.
If you want to know that God brings deliverance here,
Kuna watu tumeona Mungu akiwatoa katika minyororo ya shetani,
we have seen God delivering people from the hand of the devil,
katika zile governance ambazo walikuwa nazo.
from the demonic covenant that they were in.
Tumeona Mungu akiwasaidia kwa kuwatoa katika hiyo mikono.
We have seen God delivering people from the hand of the devil.
Hiyo inaashiria kwamba kuna nguvu za Mungu zinazokomboa watu.
It is a sign that there is the power of God that is being delivering people.
Unaweza kwenda kanisani kwa muda mrefu,
You can be in church for many years,
lakini kuna kiroho kinakotawala maisha yako.
but there is a demon that is possessing your life.
Hiyo roho itakuwa reluctant ndani yako
That spirit will be reluctant inside of you
kwa sababu hakuna mtu ambaye inaichoma.
because there is no fire in you that is burning that demon.
Lakini kwa sababu kuna mahali kuna moto,
But because there is fire somewhere,
lazima hiyo mapepo imanifest
the demon must manifest itself.
na ionyeshe kwamba nilikuwa nimejificha hapa.
And that it will be that I was hidden in this house.
Lakini mahali hakuna moto, hata madhabahuni utakuja kuimba tu.
Where there is no fire, even the eye on the other will just come to sing.
Utaworship mpaka watu wengine huko waanguke.
You will worship until other people, they fell down.
Ni kitu gani kinawafanya waanguke?
What is making them to fall down?
Unaweza kudhania ni Roho Mtakatifu, na kumbe ni roho ambayo inakaa ndani yako,
You may think that it's the Spirit of God, but it's the heart, the Spirit that dwells inside of you, that is coming out through power.
ambayo inatoka kwa nguvu. Na kwa sababu ya hali vile ilivyo,
But because of the situation that you are in, the Spirit must pretend that it is the power of God that is taking place.
lazima ipretend ya kwamba ni nguvu za Mungu, lakini ni nguvu za mapepo.
But remember that the power of the devil.
Na ndio andiko linauliza, je, malaika wa nuru, malaika wa giza anaweza kuagiza moto kutoka mbinguni ukashuka kama malaika wa nuru?
And the Bible is asking, can the angel of darkness release power from heaven to come down here on earth and release the miracles?
Jawabu ni ndio.
Now the answer is yes.
Shetani yeye hufanya miracles za kuduplicate.
Devil does the miracle, duplicating what God has done.
Sasa kama hauko spiritual, kama hauko ndani kiroho,
If you are not spiritual, if you are not deeply in the spirit, you cannot understand.
hauwezi kuelewa. Ni sawia, nataka nikwambia kwamba Tukiangalia hata kwa mitandao kuna wachungaji wamekuja wanavaa sketi.
It is the same as I tell You this. When you can see through internet, you can see very funny pastors wearing very funny clothes.
Wanasema ni watumishi wa Gen Z.
They are saying that they're servant for Gen Zs.
Ni wachungaji ambao ni wanaume
We can see that they are being male.
wanavaa mini dresses na mini skirts na high heels na wanatengeneza nywele, wanapaka paka midomo.
They wear women dresses. And the high heels. And then you see them making very good hairs. Even their lipstick in their mouth.
Na ukiangalia katika mitandao kuna watu chini yao wanawasikiliza.
When you see through the internet, some people are under them listening to them.
So unashangaa watu hawa wako sawa kweli ama wako na shida katika maisha yao?
You wonder, are they properly in their mind? Or there is a problem in their life?
Wamefungwa, hawezi kuelewa kwa sababu hawako tayari kuelewa.
They are in bondage, they cannot understand. Because they are not ready to understand.
Na Biblia inasema ya
And here the Bible says,
kwamba nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo na Wakristo wa uongo, watapotosha yamkini hata walio wateule.
in the last days, there will be fake prophets, even the false Christians. They will mislead even the elect.
Sasa tunakuja hapo kwa swali langu.
Then my question is,
Je, aliyeteuliwa anaweza kuwa amepagawa?
can the elect be demon possessed?
Ama aliyeteuliwa anaweza kuwa chini ya vifungo?
Or the elect, can he be under the chains?
Kama andiko linasema ya kwamba watapotosha hata walio wateule, kumaanisha kuna watu wameteuliwa na Mungu, lakini kwa sababu hawajajitolea kujifunza, ni wateule lakini wako chini ya vifungo.
If the scripture says, they will even mislead even the elect. It means that there are some people being elected by God because they have not volunteered to learn. They are elected, but they are under the bondage.
Ni wateule lakini wamekamatwa.
They are in chains.
Lakini nia ya Mungu ni kwamba hao watu waweze kutoka katika ile vifungo, waweze kutoka katika hayo madhabahu.
But the will of God is that people that to be delivered from the bondage. They may be free from the altar of darkness.
Na uamuzi unafanywa na mtu mwenyewe.
Decision comes by you yourself.
Unajua mama amesema hapa,
Our mama said here,
tena nasema vizuri,
and then I'm saying clearly,
kwa madhabahu ya,
the altar of,
sitaki kutaja,
I don't want to mention,
nihurumie, aliishi kwa miaka bila kazi,
she was in that level for many years being jobless.
na kwa madhabahu ya
From the altar of,
ameishi kumeza madawa,
she has been using medicine for long.
lakini kwa madhabahu ya,
But on the altar,
tangu akuje kwa madhabahu ya,
on the altar that she received or went or stepped on that altar,
amemeza madawa mara mbili peke yake,
she has only used the medicine for 2 times.
kumaanisha ako kwa process ya uponyaji.
It means in the process of being delivered.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ako katika process ya nini?
She's in the process of being delivered.
Ya uponyaji.
In the process of being healed.
Ndio mimi huambia watu wengine wanapokuja hapa,
That's why normal people, when they come into this place,
nikiwaangalia kama daktari, nikifanya scanning yangu,
if I can see you spiritually in the scanning, spiritual scanning,
scanning ya kiroho, nikiona siwezi kukuombea na uende, na kuambia wewe unataka admission ili nikuone kwa karibu katika viwango vya roho, nione uko namna gani.
if I see that if I cannot pray for you and you to go, I'll tell you that you need to be admitted so that I can see you closely in the level of spiritual levels.
Sasa nikikwambia hivyo kubali.
If I tell you that, just agree with me.
Utakapopona ukisikia kwenda nenda.
When you are healed, you can feel to go just then you can go.
Manake kazi yangu kwako itakuwa imeisha.
Because my work to you is over.
Na acha nikwambie, ukienda kile umepata hapa hautapata kule labda.
Let me tell you, even if you go, what you have received here, you will not receive from outside.
Hapa labda ulikuwa unashiba, kule utaenda kukaa njaa.
Maybe here you are being satisfied. But outside here, they will be angry.
So nitakuacha ufanye uamuzi,
And then I'll just release you to make a decision.
utaenda ama ukae.
Will you go or just stay with us?
Sasa Mungu anazungumza kwa aliyepakwa mafuta.
God is speaking to his anointed one.
Anazungumza na sisi ambao tumepakwa mafuta.
God is speaking to us, the anointed one.
We ambao umepaketi hapa ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Who is under the sitting here, you are under the elected of God.
Andiko linakuita mpakwa mafuta wa Bwana.
The scripture is calling you the anointed of God.
Maana yake kama we si mpakwa mafuta, hauwezi kuharibu muda wako ukiketi hapa.
If you are not the anointed one, you cannot waste your time sitting, being seated here.
Unachukua muda mrefu katika maombi, unachukua muda mrefu kanisani, kama we hauna mbegu ya kiungu ndani yako.
You are taking long time being in prayer. You are taking long time being in church. If you don't have the seed of God in you,
Kwa sababu uko na mbegu ya kiungu ndani yako, unafanyika kuwa mpakwa mafuta wa Bwana.
you carry the seed of God in you, you become the anointed one of God.
Sasa kuna uwezekano umekaa pakwa mafuta lakini uko ndani ya vifungo.
There's that possibility you are being anointed, but you are under the chain of the darkness.
Kwa nini Mungu anazungumza kwa mpakwa mafuta wake?
Why God is speaking to his elected one?
Ni kwa sababu ameangalia akaona kujitolea kwako
Because he has seen to do for you to volunteer.
na bidii ambayo uko nayo.
Even the hard work that you are doing, even though they are still being chained, it is also challenges there.
Ingawaje bado kuna vifungo, ingawaje bado kuna changamoto, lakini kwa sababu ya bidii yako, kwa sababu ya kujitolea kwako, wewe ni mpakwa mafuta.
But because of your hard work, because of being volunteer, you are the elected one.
Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma, ombeni mpaka jambo lifanyike.
The Bible says to you, just pray without ceasing. Pray until something happens.
So yale mafuta uliyopakwa, Biblia inasema ya kwamba ni furaha iliyoje ndugu ketiwe pamoja, ni kama mafuta yatiririkayo kwenye kichwa cha
The anointing that is on you. The Bible says, how joyful it is for brother to be together. It It's like anointing oil flowing from the garment of Aaron to his beard, to even to his garment.
kwenye ndevu na katika kanzu yake. So Mungu ameangalia umoja ambao uko nayo mahali hapa, kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta, na ndio maana leo ameamua azungumze na wewe.
God has overlooked the unity that you are having here this place, because you are his anointed one. And that's why he's speaking to you today.
Mwanangu, ukumbushwe kama wewe ni mpakwa mafuta, lakini kuna mambo bado yanakusonga.
Remember, if you are the elected one, some things that under your that challenges your life.
Inafika mahali unauliza Mungu yuko wapi?
You begin asking God, where is God?
Mungu utanitembelea lini?
God, when will you remember me?
Watu wakija hapa akitoa ushuhuda, wewe umekaa pale unaanza kulia, mbona mimi nimeachwa na huyu amekuja jana?
When people are testifying at this place, you are just seated here, you start crying. God, why am I being left behind? Somebody came yesterday.
Kwa nini Mungu usinipe wewe ushuhuda?
God, why can't you give me a testimony?
Mbona Mungu usinitendee?
God, why can't you work it for me?
Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, wewe ni mpakwa mafuta wa Jehova.
You are the elected one of God. You are the anointed one of Jehovah.
Kuna kitu Mungu anangojea kwako wewe.
There's something God is waiting on you.
Mungu anangojea ukomavu wako wa kiroho.
God is watching for your maturity spiritual.
Mungu anangojea ukomavu wako wa kiroho uweze kupata neno la ukomavu, ndiposa atakapokufungulia hautatoka kwake na kumwacha.
God is watching for spiritual maturity. So that you get the word of your maturity. So by the time he opens you, you not live and depart away from him.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sasa mpakwa mafuta wa Bwana, nimetumwa na ujumbe leo nikwambie, katika vifungo vyako, katika taabu zako, Mungu amekukumbuka leo.
The anointed one of God. I've been given this message to tell you. In the chain that you are in, in the struggle you are passing through, God has remembered you today.
Ndiposa anasema kwa Koreshi, mpakwa mafuta wangu, nimekushika kwa mkono wako wa kuume, ninatembea kwenda mbele zako, ninaulegeza viuno vya wafalme, nasawazisha palipo paruza, natengeneza mapito, natengeza njia kwa sababu yako.
And that's why he's saying, Cyrus, my anointed one, I've held your hand, your right hand. I'm right before you. I'm breaking the arm of the kings. I'm breaking the crooked ways. I'm breaking the crooked ways. I pray the way for you.
Koreshi mpakwa mafuta, tabu ulizokaa nazo kwa muda mrefu, Mungu anasema majira yamefika.
Cyrus, my anointed one. Whatever you're passing through, God saying that the time has come.
Anakushika kwa mkono wako, kwa mkono wako wa kiume, na anasema ya kwamba ninaenda mbele yako, nilegeze viuno vya wafalme,
He's holding your right hand. The right hand. And he's saying this: I'm going before you to armor the voice of the kings,
kwa sababu nimekushika mkono.
because I'm holding your right hand.
Ndio maana andiko linasema kuna tumaini.
That's why the scripture say there is hope.
Wakati mti unapokatwa kwa chemichemi za maji, itachipuka tena.
When the tree is being cut down, but the streams of water, it will sprout out again.
Sasa kuna tumaini ndani yako, hata kama tabu zimezidi, lakini uko mbele za Bwana.
There is hope in you. Even though the challenges are many, but you are there before God.
Wewe ni mpakwa mafuta wake.
You are the anointed one of God.
Amenituma na ujumbe nikwambie leo, ukiwa mpakwa mafuta wake, mwanangu usinung'unike.
He has sent this man to tell you today. If you is the anointed one, my son, don't complain.
Majira yamekuja kwako.
The time has come for you.
Kuna wakati umekujiliwa, wakati Mungu anataka kufanya mambo tofauti
Yeah, the time has come for you. When God wants to do something different from your life, in your life,
katika maisha yako. Na wakati Mungu anapoanza, sababu wewe ni mpakwa mafuta wake, hayo mambo yatakuwa thibitifu.
when God starts working in you, because you are his anointed one, things must be different and be beautiful.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo ambalo unapaswa kufurahia ni kwamba anasema amekushika kwa mkono wako.
What you should be happy is this. Say that he's holding by you by his right hand.
Ndio maana anasema hakuna silaha iliyoandaliwa kinyume chako itakayofaulu.
And that's why he said, no weapon fashioned against you will prevail.
Manake sisi ni wa Bwana.
Because we belong to God.
Silaha ambazo tuko nazo, silaha ambazo tuko nazo ni za neno la Mungu.
The weapon that we have, the weapon that we have is a weapon from the word of God.
Na ndio anakuambia kabisa tuko katika uwanja wa vita.
That's why I'm telling you, we're in the battlefield.
Anajua mateso yako, anajua taabu zako, anajua masimango yako, anajua kudharauliwa kwako, anajua kuonewa kwako, anajua taabu unazopitia, anajua simango zako.
He knows what you are passing through. He knows your troubles. He knows whatever you are passing through. He knows your rejection. He knows everything about you. He knows your challenges. He knows rejection.
Lakini anasema ya kwamba majira yamefika.
But he's saying this to you. The time has come.
Amekushika kwa mkono wako sasa, anaenda mbele yako.
He's holding your right hands now. He's going before you.
Kila milima iliyo mbele yako anaenda kulainisha.
Every mountain. He's making crooked ways.
Kila shida iliyo mbele yako anaenda kuondoa.
Whatever challenge before you, he's going to take them away.
Kila tabu mbele yako Bwana anaenda kuondoa.
Every challenge, he's going to take them away.
Anaanza mwanzo mpya kwa sababu amekushika mkono.
He's still on a new beginning. Because he's holding your right hand.
Maana umekubali kutembea na Bwana.
Because you try to walk with him.
Na wakati Mungu amekushika, unatolewa ndani ya magereza, unatolewa ndani ya jeneza, unatolewa ndani ya mauti, unatolewa katika vifungo, sababu umeshikwa na mkono.
When God has hold your right hand, you will be delivered from the tomb. You will be free from prison. You will be free from death. You will be free from bondage. Because holding your right hand.
Kwa maana wewe ni mpakwa mafuta, na yale mafuta yaliyo juu yako, majira yanafika, yanaanza kuonekana, Kufanya kazi,
Because you are the anointed one. The one that is upon you. The season is coming. It will turn out people for
He started working.
yanaanza kutiririka, yakawe msaada kwa maisha ya watu wengine.
He started flowing. But we are beautiful. The people's life.
Kitu cha maana ni kwamba katika taabu yako Bwana amekushika kwa mkono, anatembea na wewe, anatembea na wewe.
What matters, whatever you're passing through, God is holding your right hand. God is working with you. He's just working with you.
Ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu na sitaogopa, nijapopita kati ya uvuli wa mauti, katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
That's why he says, the Lord is my shepherd. I don't be afraid. Even though I pass through the valley of the shadow, in the shadow of death, I will not fear.
Akiwa amekushika mkono, hata mauti akiwa mbele, yeye anakuchunga.
He's holding my right hand. Even that comes, God is with you.
Si kwamba hajui tabu zako, anajua tabu zako.
He doesn't know what you're passing through. He knows what you're passing through.
Kuna viwango anataka ufike, kuna maeneo anataka ufike.
He wants you to go to levels. He wants you to go places.
Ujapopita chini ya uvuli wa bonde la uvuli wa mauti, usiogope, sababu amekushika kwa mkono, anatembea na wewe, amekuhifadhi, amekushikilia, anakutambua, anasema mwanangu, usichoke, endelea mbele.
When you pass through the valley of the shadow of the death, don't be afraid. He's holding your right hand. He's walking with you. He's protecting you. He's holding you. He's watching you. He said, my son, don't get tired. Continue.
Anasema mwanangu, usilegee, endelea mbele, maana msaada wa Bwana umekujilia.
Say, my son, don't be weak. Keep on going. Because the help of God will come for you.
Hakuna tumaini, hakuna tumaini kwa ajili ya maisha yako, hakuna tumaini kwa ajili ya nyumba yako, kuna tumaini kwa ajili ya watoto wako, kuna tumaini kwa biashara yako, kuna tumaini kwa maisha yako.
There is hope. There is hope because of your life. There is hope because of your house. There is hope because of your children. There is hope for your business. There is hope for your life.
Bwana amekushika mkono, anasema naenda mbele yako, nitalegeza viuno ya wafalme, nitatoa milima, nitatengeza njia.
God is holding your right hand. He said, I am before you. I will wet the arm of you, the arm of the king. I will break the mountain. I'm making crooked ways.
Anasema atafungua milango, sio mlango bali milango, milango ya chuma atafungua milango, sio mlango, lakini milango ya kwenda ng'ambo itafunguliwa, ya kuolewa itafunguliwa, ya kazi itafunguliwa, ya baraka itafunguliwa, mafanikio itafunguliwa, kuonekaniwa itafunguliwa, maisha mema itafunguliwa, ya baraka itafunguliwa, maana kuna tumaini.
He open doors, not doors, doors. The broad doors. He opened them. The doors, not doors, doors. To go somewhere. To be opened. To be married. Will be opened. The job will be opened. Your blessing will be opened. Blessings will be opened. To be seen, will be seen. Good life will be opened. Blessings will be opened. God will be open to the doors, doors, the doors, the doors.
Milango, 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 milango ya kwenda viwango, milango ya kwenda viwango, milango.
To go further. The doors to go far. The doors.
Kwa jina la Yesu.
Osakayara. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damni mwa Yesu. Zimo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani pa Yesu. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damni mwa Yesu. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani pa Yesu. Bwana anasema atakapofungua atakapolegeza viuno vya wafalme,
God said that when he weakened the weight of the kings,
inamaanisha ni favor na kibali juu ya maisha yako.
it means there is a favor and the grace of God be upon you.
Kuna watu walikuwa wamekusahau, kuna mahali ulikuwa umesahaulika, haukuwa unajulikana, ni kwa sababu Mungu alikuwa amekushika mkono, lakini viwango vimefika, maana tuko na tumaini ndani yake.
Some people have forgotten you. You have been forgotten. You are not being recognized. Because God is holding your right hand. Now the time has come. Because we have hope in him.
Anasema mlango utafunguliwa, atalegeza viuno vya wafalme waliokudespise watakutafuta wewe, waliokutenga watakutafuta wewe, maana viuno vya wafalme vikiregea, kuna neema ya Bwana juu ya maisha yako.
He said the doors will be opened. He will the way of the king, the arm of the king. Those who rejected you, they will look for you again. Whatever rejected you, they will look for you again. Because the arm of the king, the grace of God, is upon your life.
Anasema atafungua milango mbele ya maisha yako, ili atakapofungua milango, it is a permanent, ni vitu vya kudumu, ni baraka za kudumu.
When you open the doors in your life, when you open the doors, the permanent something to last, long-lasting He's saying the doors when being opened, no one to shut.
Anasema Milango hiyo inapofunguliwa hakuna kufunga, hata wachawi, hata waganga, hata maadui, hata waabudu sanamu, hata waabudu shetani, hawatafunga milango yako.
Even the wicked, even the witchcraft, even the enemy, even the idol worshiper, even the devil worshiper, they will not shut their doors.
Haleluya.
Hallelujah.
Halafu anasema ya kwamba kwa sababu anakupenda, sababu anatembea na wewe, baada ya kufungua viuno vya wafalme na baada ya kufungua milango, Bwana anasema ya kwamba jambo la kufurahisha, anasema nitakupa hazina ya gizani, utajiri uliofichwa sirini.
And then that says the Lord, because he loves you, because he's walking with you, by the time he armor the arm of the kings, and by the time he opens the doors, the Lord says, what makes me happy is this: I will give you the treasures of darkness, the hidden in darkness,
Wale walioficha mali zetu, walioficha sirini, wakakuibia, wakaficha kwa waganga, wakaficha mahali pa siri.
whatever hidden our treasures, whatever they bring in darkness, they stole from you. They stole in the wicked of darkness. Whatever is being hidden, God is saying, it is enough.
Mungu anasema ya kwamba imetosha, hautatumiwa kwa ubaya, kufanya kazi kama ndovu na kuishi kama mende, imekwisha.
You will never be used again. To work like an elephant, to live like a cockroach. It is enough.
Anasema atakupa hazina ya gizani, utajiri uliofichwa sirini,
He will give you the hidden treasures, the hidden riches in darkness, because he's holding your right hand.
kwa sababu amekushika kwa mkono. Kubali Mungu akushike kwa mkono wako.
Just agree with God to hold your right hand.
Kubali Mungu akushike kwa mkono wako.
Agree with God to hold your right hand.
Mungu akishakushika kwa mkono wako, pendwa, hautajuta, hautataabika, sababu niko na Mungu.
When God had your right hand, you will not regret. You will not suffer, because you will agree with God.
Utalala utakavyo, utatembea utakavyo.
You will eat the way you want. You will walk the way you want.
Kama uko rahisi kupiga magoti mbele za Mungu, unaweza kusimama mbele za wafalme hata wakiwa na nguvu namna gani, kwa sababu chanzo chako ni Mungu aliye hai, Mungu aliyewatumaini, Mungu aliye wa neema.
If you have to kneel before God, you can stand before the kings. Even no matter how proud they are. Because you are serving Jesus, who is living God. God, who is your hope, only God, who is the gracious one.
Utashikwa kwa mkono, wala hautataabika, hautahangaika.
Who is holding your right hand. You will not suffer. You will not struggle.
Sababu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati tabu zako zinaisha,
When the troubles comes to an end,
wakati Mungu anatoa tabu katika maisha yako, oh, rabazaka yandolobazaya, anasema nitaenda mbele yako na kusawazisha milima na kuvunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
when God takes away all the challenge in your life, he said, I'm going to go before you to make sure the crooked, to break the doors, to break the of dark.
Nitakupa hazina ya gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitaye kwa jina lako.
I give you the hidden treasures where they are being in riches, so that you may know I am the Lord, the God of Israel, who calls you by your name.
Bwana akuite kwa jina lako.
I call you by your name.
Oradayarababayado masheli bakaya. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu.
He said, because of Jacob my servant,
Bwana anasema hayo kwa ajili ya mtumishi wake.
because of his servants, you the man of God.
Wewe mtu wa Mungu, Bwana anazungumza kwa ajili yake.
God speaking about this to you.
Anasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli aliyemchagua, nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima.
Because of Jacob my servant, Israel the chosen one, I've called you by your name. I've given you the name.
Ingawa wewe haukunitambua, lakini nakupa jina la heshima.
Even though you never knew me, I've given you a good name.
Wewe umejulikana kama mtu wa taabu, umejulikana kama mtu ombaomba, umejulikana kama mtu wa viwango vya chini, lakini Bwana anasema ya kwamba anakuita kwa jina jipya, anabadilisha majina yako, maana wewe ni mpakwa mafuta.
You've been known as Jacob, man of trouble. You know the time that you was rejected. People know whoever was the Lord leper. But I said the Lord, call you by a good and new name, changing your name. Because you are rich anointed one.
Anakuita kwa majina mapya, anasema jina la heshima, sio jina tu, sio jina tu, bali ni la heshima.
Call you by a new name. He says there is a good name. It's just a name. It's just a name. It's a name of honor.
Watu watakapokuona watakuinamia, watakapokuona watakusalimia kwa heshima, kwa sababu Mungu amekushika kwa mkono wako.
When people see you, they will bow before you. When they see you, they will go greeting you. Because God is holding your right hand.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niona. Sema unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza
unaweza, weza kutenda mambo.
makubwa zaidi ya niona.
Oh, unaweza
Unaweza kufanya,
Yesu, unaweza
unaweza,
kutenda mambo makubwa zaidi ya nio. Oh, unaweza,
unaweza kufanya,
oh, unaweza
unaweza
kutenda mambo makubwa zaidi ya nio.
nionavyo.
Ehe, unaweza.
Unaweza kufanya,
Mwambie Bwana unaweza
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niona.
tenda mambo mambo kwa Yesu. Oh, unaweza
Unaweza kufanya,
Yesu, unaweza
unaweza kutenda
tenda mambo makubwa mno zaidi yako.
makubwa zaidi ya niona.
Kuanzia majira haya, kile ambacho wanadamu wamekuwa wakikuona, Mungu anaanza kutenda mambo tofauti.
From this time, whatever people have seen about you, God is changing things.
Anaanza kufungua milango iliyofungika, anaanza kutoa milima, anaanza kubadilisha maisha yako, anaanza mwanzo mpya.
He dimension the doors. He's taking away the mountains. He's changing your life. It's a new beginning.
Oh my God, watu wamekutumia vibaya, unafanya kazi kubwa, mshahara ni mdogo, kuna roho ndani ya maisha yako.
Yes, my God. People have used in many ways. You are bringing this price. Little salary. The spirit in your life.
Bwana anasema anatoa, anatoa hiyo mlima, anatoa hiyo mlima, anatoa hiyo taabu, anatoa hiyo shida, anatoa hiyo.
God is taking, driving them away. He's taking them away. Driving them away. He's taking the challenge away. He's taking them away.
Ni Bwana anasema, ni Bwana anasema, mtegemee wewe, maana amekuita kwa jina lako la heshima.
Driving them. The Lord says, God says the Lord, depend on you. He has called you by your name for honor.
Oh yes.
Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo, kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Iwe
Kwa nini jambo, kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo?
kwa nini iwe
Anasema liseme mbele zake, litaje mbele zake, hata kama ni miaka mingi, kitu unapasa kufanya, neno linasema amini nawe utapokea.
That say before him. Just mention it before him. If you tell him how many years, what you are supposed to do, the word say believe, and you will receive.
Anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Come unto me, who are being overladen and overburdened, with heavy burdens, I will give you rest.
Sema hiyo mizigo, sema hilo jambo,
Take your burdens, mention them.
jambo hiyo
sema hiyo mizigo
Take the burdens
mizigo.
mbele za Bwana.
before the Lord.
Liseme,
Just mention them before the Lord.
Sema manunguniko yako mbele za Bwana.
Just say your complaints before the Lord.
Sema manunguniko yako mbele za Bwana.
Just say all your complaints before the Lord.
Mimi Bwana, manunguniko yangu ni huduma. Mimi namwambia Bwana manunguniko yangu ni huduma. Mimi namwambia Bwana manunguniko yangu ni huduma.
My complaints about the ministry.
Manunguniko yangu ni kanisa Bwana.
My complaint is the ministry.
Tunahitaji uweze kutupanga Bwana.
I want God for you to be with us.
Hayo ndio manunguniko yangu niko nayo mbele za Bwana.
This is my complaint. I have it before you, the Lord.
Hayo ndio manunguniko yangu niko nayo kwa Bwana.
That is my complaint. I have before you.
Angalia kanisa lako, ni watu ulionipa, wako ndani ya mioyo yangu.
Consider your church. The people you gave me. They inside my heart.
Hawa ndio kanisa Baba, hii ndio manunguniko yangu Baba.
Be the church. Be my complaint.
Wafungulie njia wasio na kazi, wape kazi.
Open the way. Those are jobless. Give them job.
Wanaotaka maisha mazuri Baba, wafungulie njia.
Those want good life. Open the way.
Unapofungulia, ninajua kanisa lako limepona, maana hata tunapoitisha watakuwa na kitu cha kupeana.
Open the way. You know the church is healed. Because when you we come, they have what to give.
Baba, wafungulie.
Open the way.
Hayo ndio manunguniko yangu, hayo ndio malalamishi yangu.
My complaint. That is my complaint.
Oh Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Sema amenena Baba, amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama. Sema amenena, amenena mwenyewe, oh,
Haleluya, tutaishi
tukitazama. Oh, amenena,
amenena mwenyewe.
mwenyewe Yesu,
Haleluya, tutaishi tukitazama.
Kuanzia sasa Mungu akupe ushuhuda.
Now God may God give you a
Watakapokutazama waone mwanzo mpya,
Wa
God have a new
waone
Bwana,
beginning.
mafanikio yako, waone ushuhuda wako, waone baraka zako, wakuje kwako msaada.
They may see your progress, see your testimony. Your blessings. They come for you for help.
tukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, tutaishi tukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, tutaishi tukitazama.
Tazama, amenena mwenyewe, amenena mwenyewe,
Amenena mwenyewe, haleluya,
haleluya,
tutaishi tukitazama.
Sikia, Bwana anasema hivi, kufungua milango mbele yako, ila malango yasije yakafungwa.
That says the Lord. Open the door before you. That the no dash you be shut.
Atakapofungua milango kwa ajili yako, hata waganga hawatafunga, hata wachawi hawatafunga, hata maadui hawatafunga, maana ni Bwana amenena mwenyewe, amesema amini.
When he opens the door because of you, even the enemy will not shut them. Even the sorcerers, even your enemy will not shut it. Because the Lord has spoken. He said, believe.
Amini habari yake, habari njema, habari ya ushindi, habari ya mafanikio.
Just believe the good news. The good news. The good of prosperity. The good news of prosperity.
Amini leo.
Believe it.
Oh yes. Oh my God.
Mungu amenena.
God has spoken.
Kwa naamini amenichora kiganjani mwake, mikononi ameniweka, niko salama. Hey, naamini umeninena kwa kitabu chako, na kwa mkono umenishika, mimi niko salama. Oh, naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama.
Naamini kiganjani mikononi salama.
Oh, naamini
Naamini
umenichora kiganjani mwako, mikononi mwako ye,
mikononi weka salama.
umeniweka, niko salama. Ninaamini umeniguza kwa mkono wako, na uzima Baba umenipa, niko salama. Naamini umeniguza Baba kwa mkono wako, na uzima mimi umenipa, niko salama. Mwambie naamini
Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi
umeniweka kiganjani mwako Yesu umeniweka, niko salama.
salama.
Sema naamini.
Naamini.